Yake. Alikuwa Azimio, kimeumana, ameingia UDA. Yaani Mr. Speaker, hii Kenya tuko na watu wanakaa kama kinyongo, kwa sababu huyu Deno ndiye alikuwa anasema yeye ni macho ya rais kwa ground, ni macho ya serikali kwa ground.
Nuru amesema uko UDA.
Tena macho ya serikali, Ruto hajamlipa pesa, anasema tena yeye ni macho ya Gen Z. Gen Z, fukuzeni huyo mtu.
Gen Z haina macho.
Gen Z haina macho, Gen Z haina kiongozi.
Hatumung'ang'i.
So huyu ni mtu wa njaa. Ukiona hivyo amepewa kitu mahali. Vijana wa Gen Z wako njaa na yeye anasema ati ni macho ya Gen Z. Mr. Speaker, Gen Z hawana macho. And Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada yangu hii mambo ya mishahara. Kuhusu venye amesema mambo ya maaskari. Mimi nilikuwa natarajia, nilikuwa na expect kwa akili yangu kubwa ya kwamba kwa sababu Ruto aliahidi maaskari pesa, the next wale wanaongezwa mshahara ni maaskari. Lakini nilishtuka jana sana, nilikuwa kwa kiti kwa nyumba yangu, nikapigwa na butwaa. Musalia Mudavadi 9.9 M 900 anaelekea milioni 1.
Na domo.
Anaelekea milioni 1 Musalia Mudavadi mshahara yake. Wetangula 1.2 anataka kukula mshahara moja na Rigathi Gachagua. Wabunge wakaongezewa, spika wa assembly wa Senate ameongezewa, Martha Koome na huyo Bungei wameongezewa pesa, na wale maaskari ambao wanakuja tear gas, wanarusha risasi, wanapigwa mawe, wamewachwa kwa giza. Surely hata nyinyi askari Tuesday mtarusha hiyo tear gas kweli? Mtarusha tear gas na roho na hakuna kitu mmepewa. Wale maaskari wako hapa na wauliza nyinyi, nyinyi mko hapa mmesimama, mko mmetumwa, mko mmepewa ngapi? Mlioambiwa mtaongezewa. Askari mwenye akapa bebe mkono juu kama ameongezewa 10 bob. Bwana mnyonge hana haki. Nyinyi maaskari ni wanyonge, hamuna lenyu. Na mkiona tukiongea hapa, hii sauti inaenda mbali. Nyinyi askari, ile kitu mnaweza fanya, mgome, mgome. Bungei akitoa oda, mwambia Bungei, chukua tear gas, enda, umeongezewa pesa, enda. Juu Bungei saa hii anakula pesa mingi, anakaa kwa nyumba ya maana, akienda kwake ako na gari ya kufungua barabara, na nyinyi ndio mnafunguanga. Lakini askari wa Kenya ni wajinga sana kweli, sikudanganyi, hii naye ni ukweli, hata wakinishika ni ukweli. Unaweza sindikiza aje mtu mwenye anakula 1.2 na wewe unakula 10,000?
Ai.
Are you mad?
Ai.
Ati wewe unafungua barabara jwe, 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 jwe. Na uko na 10,000 kwa payslip. Walai kama ni kazi ni hiyo, afadhali mimi niache hiyo mambo ya askari. Mimi siwezi. William Samoei Ruto analipa 2.5 M. Anafunguliwa na njia askari mwenye anamwekea ulinzi analipa 20,000 per month, 30,000 per month, na madeni imejaa. Akishalipa 30 kwa akaunti yake, Ruto amechukua yake ya nyumba, amechukua ya nini, amemwachia 15. Huyu askari tena amekopa, analipa 10,000 tena anarudi kukopa. Yaani maaskari wanakaa kwa loan, wanakaa tu wanakopa, hawananga pesa kwa mfuko. Yeye anakaanga kulia, alafu anasema anapa niko kwa government, mimi ni polisi. Kumpafu wewe, polisi mwenye hauna kitu kwa mfuko. Sisi tukiongea tunawatetea kwa sababu agreement yenu ile, Mr. Speaker, ile kitu maskari will protect Ruto akaiba. Ruto aliwaita, akaita wadosi wao wote, akawaambia nikiingia nitawaongeza mshahara. Mtangoja nyinyi, endeleeni tu kufungua barabara na 10,000 na muendelee kujinyonga na kujipiga marisasi. Ndio unaona kidogo askari amejipiga risasi, si kupenda kwake, ameenda amechukua loni, amekatwa pesa lipo miezi 2, hana pesa, hana pa kukopa. Ukiona askari Spika, nisaidie hii kidogo. Na hizi vitu ni mingi bwana.
Wewe Gen Z, kuja ushike hizi vitu zingine.
Yenzi nisikie hii kidogo ni shika nusu nishike nusu. Spika, unaona askari akijipiga risasi. Huyu askari ameenda kwa bank zote, Equity Bank, Central Bank, kuna banki ngapi Kenya? Ine. Cooperative Bank, Family Bank, KCB.
Equity Bank. DTB. Power Bank.
Amekopa hizo banki zote. Sasa mshahara yake ikiingianga tu hivi inakaa tukiwa kwa hewa. Haija reflect kwa bank. Pale Ruto amechukulia ya house levy, loni, nini, imeisha ikiwa huko kwa hewa. Sasa huyu askari anauliza atatumia nini mama yake?
Haifiki.
Anaamua kujipiga risasi akufe, aondokee maisha. Bibi yake anataka always.
Ah.
Sasa mabibi wengi wa maaskari wanatumia blanketi.
Ah.
Weka chini kidogo wewe. Mr. Speaker, mimi nimesha witness mabibi wengi wa maaskari, na ukitaka kujua, siku moja enda polling station, uende kwa choo, utakuta mabrangeti ziko na damu.
Hiyo ni polling station.
Police station mabrangeti ziko na damu na hizi mamatres.
Oh. Ah.
Mabibi zao wanatumia, hawawezi afford always kwa sababu wamefinywa.
Ah. Ah.
Na sisi tunawatetea, tunawaambia wekeni mabibi zenyu mzuri, kwa sababu huyo bibi akitumia hiyo mattress kuweka huko chini, hiyo anatafuta effect hiyo ni nini inaitwanga aje?
Infection, infection.
Infection.
Eh, sio effect. Effect gani?
Ndio unaona Mr. Speaker, mabibi wengi wa maaskari, ukikuta bibi askari unakuta ako na kisonono kwa sababu ya hiyo infection.
Ah. Eh.
Hey,
Hey.
tumeshuhudia mambo kama hayo na maaskari wengi
Nuru, sasa unakulaga mabibi wa polisi. Unawakula.
mimi najua, sitaki kutaja jina, najua ishapita hapo bwana, najua.
Ai.
Kwani askari ni mtu unamkatia na kukataa na hana pesa.
Ah.
Kwanza kama kuna mtu rahisi hii Kenya kukatia ni demu askari.
Eh. Ai.
Ukiwa na 100 kwisha.
Eh, naendea.
Kwisha.
Wapi niende Nuru?
100 yeye mwenyewe anaingianga box. Bora ubai kidheri ya mbao na chai ya maziwa, jua hakunywangi maziwa.
Eh. Ah.
Wanakaa maisha mbaya.
Wewe dere, wewe tulia hapo, tulia hapo.
Eh.
So Mr. Speaker, lazima nchi yetu ya Kenya maaskari wapewe priority ya kwanza. Kwa sababu gani nasemanga hivyo? Hii Kenya kuna watu wawili watatu wanafanya kazi ngumu. Na Mr. Speaker, nipee nafasi ni address hii kitu. Don't give me 3 minutes or 1 minute.
Eh. Eh.
Can you give me 10 minutes?
Kwa hiyo kizungu.
Yes? Okay. Mr. Speaker, kuna watu watatu wanafanya kazi Kenya ile ya maana na wanalipwa pesa duni. Mwalimu anatoa mtoto nasari, ajui kuandika. Mwalimu anafundisha huyo mtoto mpaka anajua kuandika ABCD, anajua kuandika jina yake. Unakuta huyo mwalimu anakula 5000, 10,000. Daktari ambaye anapima mtu, anafanyia mtu surgery ya kichwa, anapasua mtu, anashona, daktari hana pesa. Askari analinda Kenya usiku, wako kwa baridi, wanalinda mipaka yetu ya Kenya ili adui asiingie katika nchi yetu ya Kenya. Majambazi wakitokea, king'ora kwa maaskari. Kila kitu ikitokea, maaskari. Anakaa na bunduki kuanzia asubuhi mpaka jioni, aweki chini. Maaskari wengi mashingo zimelemaa. Unajua Mr. Speaker, kama unashindangu ukibeba kitu mzito, lazima upande mmoja itaelemaa. So askari wengi unakuta anatembea akilalia mbavu. Hakuzaliwa hivyo, ni bunduki imefanya amekuwa mlemavu. Huyu askari anakula pesa kidogo. MCA mwenye anaongoza tu watu na kutembea 300,000, MP 500, ukiweka marupurupu anaelekea milioni 1. President mwenye akukaa tu na kusaini miswada ikikuja ya ujinga ujinga 1.2. Spika Wetangula mwenye paka amepigwa na bibi Mtu amepigwa na bibi, ujue makofi mpaka akaenda akaripoti kwa police station.
Ah. Angalia huku, achana na speaker. Eh.
Mr. Speaker, Ruto alisema ati yule jamaa alipigwa na bibi anaweza kutuongoza.
Ah.
Yaani mimi Nuru Okanga nipigwe na bibi, nichukue gari haina tai, haina pressure, nikimbize mpaka kwa polisi.
Eh.
Nimeenda kuripoti bibi yangu amenipiga. Are you mad?
Are you?
Mr. Speaker, Wetangula anakula 1.2. Atukukaanga tu kwa kiti na kusema order, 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 order. Hiyo tu. Anakula 1.2. Askari mwenye anangoja Wetangula kumprotect pale, mpunga asimfikie. Mtu kama Babu Owino ameenda karate training, ukikaa mbaya na kunyongoa. Wameweka masergeant Atamu. Huyo Sergeant Atamu kama pesa yake ni mingi ni 40,000. Wetangula ndio huyo amegonga milioni 1. Niambie hii Kenya inaenda wapi? Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Wale vijana ambao wanatamani uskari wache kukuwa na akili kama ya kuku. Tamani kazi ingine. Askari sio kazi, hiyo ni laana. Maaskari wengi hawajajenga, wengi hawana mabibi.
Ah.
Utalisha nini bibi? Utalisha nini bibi? Mshahara wako linakuja 3000.
Eh.
Bibi anataka always, anataka kikamata, anataka suruali ya ndani, anataka nguo ya nje, utampea nini? So wanakaa kutongoza tongoza wasichana wetu huku nje nje. Na tumepitisha, tukipata askari anatongoza demu huku nje, tunapiga. Awe. Tunapiga.
Eh.
So Mr. Speaker, nikimalizia, hii Kenya mahali inaenda haiendi mzuri.
Eh.
Iwezi kuwa Kenya iko mahali pabaya na watu wanaongezwa pesa. Hiyo haiwezekani. Na hiyo ni kama kuchip in maandamano iendelee. Kwa sababu nyinyi mnasema serikali haina pesa na mnaongezea watu pesa. Kama ni kuongeza pesa, waongezee maaskari pesa. Na si ati nawatetea juu ni wazuri. Hawa watu ni wanyama, ni wajinga na ni wapumbavu. Wakishaenda huko training, ndio uliona Mr. Speaker, askari hawana nguvu. One on one askari hawezi nipiga. Wanakuja wengi. Ushaiona hata askari wawili wapige mimi na wachafua? Hawawezi. Lazima wakuje wengi na bunduki tena. Lakini ingekuwa mzuri Ruto akitaka hii kitu kujua maaskari wake wako na nguvu, aambie maaskari waweke bunduki kwa store, raia pia waweke masimu kwa store, tukutane CBD. Maaskari wavae uniform yao tu ya kawaida, na sisi raia tuvae raia yetu, tutengeneze ring. Na mimi wanipee Bungei nianze na yeye,
Unganyorosha mpaka
wanipee Bungei. Nikimaliza na Bungei walete huyu anaitwa nani? Koome. Mimi sasa nadili na wakubwa wakubwa. Nikimaliza Koome walete Kindiki. Nikimaliza Kindiki waniletee huyu Muoria Duale, nimalizane na yeye. Hawawezi nipiga mkono bwana. Mimi ni Mluya nafinya ugali. Mangumi naweza tembea. Ujuzi yote natoa.
Ai.
Haki ya Mungu.
Eh.
Maaskari hawana nguvu. So Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, na mimi kama Nuru Okanga, hawa vijana unajua Mr. Speaker, kumbe wananijua. Ya mwisho,
Kata polisi rango to nyiera nyiera to were.
thank you Mr. Speaker kuniambia malizia malizia, nikimalizia tena. Ya mwisho kabisa nikimalizia ndio nikuheshimu Mr. Speaker, umenipea nafasi. Hawa vijana wa Gen Z wamekuwa wakiniulizia kila mahali. Nimekuwa kule Kenyatta kama nimeenda kuona kijana yangu. Nikakutana na kijana mmoja alipigwa risasi kwa mguu. Amefungwa hiyo bandage. Ananijua, akaniuliza, "Okanga, tunakutamani kukuona kwa maandamano, haukujangi kwa nini? Tutakupatia protection." Nikamwambia bro, nikaapa na mgonjwa. Mtoto wangu akaapa, ndio maana nimecall off maandamano kidogo. Lakini hawa, hii ni timu ya Raila Odinga second 11. Kuna timu A ilienda retire. Sasa baba akaleta timu B ambayo inaitwa Gen Z. Venye alileta MDD ikaenda bench. Sasa kuna Gen Z. So mimi naambia Gen Z, mimi niko kwa roho, kwa roho niko na nyinyi pamoja, lakini kimwili niko kwa nyumba.
So, Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie watu waendelee kunisupport kwa sababu nimetoa till, hiyo ndio namalizia till ya mtoto, nachangisha pesa ya mtoto ya matibabu. Na kama unataka kunisupport wa Kenya wote, Kenya yote na watu wa nje, till ni 45 42 254. Kiniwekea hapo kitu kidogo, mimi nitashukuru.
Rudia.
Tushughulikie huyo mtoto apone.
Rudia tena.
Till namba ni 45 42 254. Na nilisema hivi Mr. Speaker, kama huyu mtoto Mungu atamchukua, basi mimi kwa siasa nitaondoka kabisa, kwa sababu nitakuwa mtu bure. Saa hii nahitaji usaidizi, Wakenya wananiangalia tu, wengine wananitusi. Watu mtoto akishakufa ndio unaona mwanasiasa ameamuka na milioni 1, mwingine ameamuka na 200, mwingine na 200,000. Nilisema kwa tuko na bado narudia kusema, huyu mtoto kama Mungu atamchukua, bahati mbaya, yule mwanasiasa anaweza niruhusu anichangie. Ni wanasiasa wangapi? Watatu. Mwanasiasa wa kwanza ni Babu Owino, amesimama na mimi, gavana wa 2027 hapa Nairobi. Babu Owino amefanya kila juhudi kunibaia dawa, kunibaia chakula, kila kitu. Babu Owino, yani babu ni kama baba yangu kwa nyumba sasa. Na niko na Waluya wako hapo mbele, wako si ati sina Waluya wako.
Wa pili.
Wa pili ni Makarena, yule Makarena yule wa Meru amesimama pia na mimi.
Meru.
Watatu ni baba yangu wa siasa, mnamjua, Jakom Raila Amolo Odinga.
Raila. Ai.
Walikuwa nataka dawa chupa 5, akanitumia 50,000. So hao ndio watu naweza ruhusu kama mtoto atapotea wanichangie, lakini hizi mbweka zingine zikae kando. Saa hii mimi naitisha usaidizi, hakuna mtu hata anashughulika. Kongole kwa Babu Owino, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. So till yangu ni 45 na nyinyi watu wa media muweke hii kitu bwana. Mtoto atakufa na mko hapa, ati mnakujaga content. So huyo mtoto akienda, till ni 45 42 254.
Till ni.
Kenya mzima majina inatoka Nuru Maloba Okanga. Thank you very much. I love you, Mr. Speaker.